La, oh la la. Hey, watu wanafikirianga chicken wings inapigwa na nini? Eh? Utauliza chicken wings unapika na nini jamani? Hiyo ndio chicken wings. Eh, hapana, toa haka tuonje, at least tujue.
Ni moto.
Ni moto, si kusema ati ni moto, ni moto. Ni moto. Ndio tunaingia sasa, ndio tunaingia sasa.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you new here, Mama Yao, the best chief chef in the world guys. Leo nimeshafika, si nyumba, si nini jamani, yani si TV, manze, yani ni nini mama yao hana kwa hii dunia. Kando na hiyo, kama tutaingia kwa mahali kwingine, kama bado tutalala, nataka niwapeleke kitchen. Na leo guys, surprise manze, kama unanipenda kaa hapo chini, weka chini, kalia vizuri chini ukiwa na sweetheart, ambia watoto waende bedroom wakalale, alafu tuanze kuwatch video ya mama yao. Guys, leo tunapika chicken wings. Manze, chicken wings taipika, watu wananiambianga Irene, so tupikie chicken wings, nawaambia guys, I'm back. So leo ni siku imeshafika na tunaingia kitchen kama kawaida, na bado si chicken wings peke yake, tunapika hapo na chipo. Na chipo yetu mnaonanga venye tunatengeneza, si chipo ya kawaida manze. Make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31, the best chief chef in the world. So guys, welcome. Hey! Oh my goodness! New kitchen, new look, new fridge. Knock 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 knock. Kwani haisikiki? Ah, ni sawa but iko na double sided. Nasema double sided kwani bed sheet. Hey, oh manze, acha tufunike kwa sababu iko na chuisi moja haibu. Lakini my dear si analetako vitu kutoka supermarket. So guys, welcome to new kitchen. Mama Yao the best chief chef. Mkiona mautamu imeshatengenezwa, na si mautamu tu, chicken wings, na tunaanza kutayarisha. Guys, tuanze hapa kumarinate na nyinyi kwa sababu nisiache mtu nje aseme Irene ulitengenezaje chicken wings. So yeah, stay tuned, make sure umesubscribe. Tukiendelea, tunaanza na tuko na cloves zetu. Irene, makucha kubwa jamani, unapika aje? Leo nimepepa inaitwangaje? Kifalio. Kuna mwingine nilikuwa nimemwambia nini inaitwa wakacheka sema Irene, kwani unaongea Kiswahili gani jamani? Leo nimepepa kifalio, kwani hakifunguki jamani? Ehe, at least hizi makucha zangu nisiweke ndani. Unajua wamama bila kujitengeneza, wamama bila urembo jamani, hatukaliki. Unajua kuna wengine kama sisi tulipewa sura, tulipewanga sura kama imeshaisha. Na sijasema ati mimi ni mbaya sura. Kuna watu wengine walikuwa wanapewa sura, wanapita wanapewa sura, but yote tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anatupenda sisi wote, ndio maana akatuweka duniani tukiwa tunapumua. So kuna mtu hapo nje analianga anasema, kwani Mungu mimi haukuniweka nikuwe mweupe? Achana na uweupe, cha muhimu ni kitu iko ndani yako. Unaweza kuwa mtu mweupe lakini jamani roho haikaliki. Hata ya pusi paka ile inakula chakula ni afadhali. So guys, tumeshamaliza, tumeshatengeneza kucha zangu zimeshaingia ndani, tumeshamaliza. Sisi tuko sawa jamani. Comment hapo comment section mseme at least Irene, you tried, you tried. Alafu pia watch naangalianga time kwa sababu kupika pia unaangalianga time, so ndio maana mama yao ako na watch. So guys, step by step tunaanza na nyinyi hapa. Mkiona hivi tuko na maji yetu hapa ina boil. By the way, sufuria yetu ni classic jamani.
Jamani, sufuria yetu classic tuko nayo, maji na boil hapo na ni ya chipo, iko hapa, iko tayari, imeshachongwa na iko safi. Unaona chipo yetu hapo. Nawapikia ile recipe niliwapikia ya kwanza. Kuna wengine walikuwa wamesema, "Irene, tulipika chipo ika backfire. Nataka tuende na nyinyi," kwa sababu niliwaambia 5 minutes mna store. Kuna mtu anaweka hapo anaendelea kufinya simu, time inasonga, alafu sinakuwa ugali jamani. So nifuate, make sure una stay tuned hapo. So tukianza na chicken wings yetu hapa, nimeshaiosha, ni safi kabisa, nimeshakatakata tupande twake. Chicken wings inakuanga ni chenjenje luno chenjenje mumbo chenje kalalala, ilikuwa inafanya hivyo. So nimeshazikata kapaki kamoja kamoja. Tukishamaliza hivyo, tuko na nini? Marination yetu tuko na paprika, tuko na paprika hapa, tuko na cumin seeds, tuko na black pepper, pia salt tuko nayo jamani, wacha nitafute hapa kwa kiekeleo. Tuko na salt iko hapa, ni mpya kwa sababu nyumba ni mpya, kila kitu ni mpya. So tuko na salt iko hapa. Tukishamaliza tuko na mafuta yetu jamani, niliweka wapi mafuta? Msichali. Msichali. Leo nilisema niende nichukueko chipsi kwa sababu inapika chips, nikasema nichukueko chipsi kwa sababu ni tamu. By the way, inatonjo hii mafuta inakuanga tu tamu. Watu wa chipsi wanipee mafuta, wanipee hii kazi kwa sababu nimeweza kupikia hii chipsi. Nimepikia Rina, nimepikia fresh fry, lakini hawanipeangi kazi. Lakini watu wa chipsi nitafute mama yao, the best chief chef in the world. So tunaifungua hapa kidogo.
Say what you wanna say to me now.
Yeah.
Wanna wake up with you
Wah, tumeshaifungua chipsi hapo. Alafu hapa pia tuko na nini? Tuko na salt. Tumesema salt ni mpya, kila kitu ni mpya kwa hii nyumba. So unachukua salt kidogo tu, si mingi. Make sure unaweka kwa nini yako, una marinate. Sasa nimefungua shimo, so imetosha salt. Alafu tunakuja nini? Tunakuja kwa black pepper. Black pepper unaweka tu amount kidogo, kwa sababu ukiwa na watoto pia usiweke mingi juu inawasha kidogo. So tumeshaweka black pepper, tunachukua paprika, nika kama ka teaspoon ka paprika tumeweka. Unajua chef anapima na macho. Alafu kuna cumin. Cumin manze naipenda tu for flavor yake, pia inakaa tamu, alafu inanukia vizuri. Unaweka tu kiasi kulingana na chicken wings zako. Juu mafuta sitabeba ile ingine ya nini ya liquid. Sasa tumia tu hii solid kidogo tu, kwa sababu ni ile ikiyeyuka itakuwa tu sawa. Na venye zinakaa zikiwa, unaona hiyo marination ishike vizuri. Unaweza iwacha hapo for 1 hour 15 minutes, ama uiweke kwa fridge ikae like 1 hour 2 hours, marination iingie ndani vizuri, depending tu na muda yenye uko nayo. Make sure una marinate mapema. So kuku yetu iko hivyo venye mmeona, unaona, yeah, chicken wings yetu jamani, tuiweke hapo for 1 hour depending na time yenye niko nayo, alafu turudi tupike, si ndio? Yeah. Shikiendelea hivyo, tunachukua chipo yetu hapa. Aya, moto nilizima jamani, juu ilikuwa imechemuka. Guys, machi yetu ndio hii ya chipo. Niliwaambia chipo unapika na mautamu, so make sure hii maji unaiweka nini ka salt. Ndio hii chipo ikichemuka nayo itakuwa salt imeshaingia ndani na iko na utamu hiyo ya salt imeingia ndani, badala ya kuweka tu chumvi juu ndani itakuwa imeshaingia. So hii maji unasaiweka vinegar. Vinegar jamani, niko kitchen mpya mimi, vinegar nilikumbuka kubeba, so iko nyumbani, but unaweka hata vinegar unapika nazo, zinakuanga very very yummy yummy yummy. So nimeshaweka salt ichemuke, alafu tutumbukize waru zetu hapa ama chipo for 5 minutes, only 5 minutes, usipitishe hapa. Ikishachemka hivyo tunaitoa, alafu tunaiweka mafuta kwa karai, inaendelea kufanya nini? Kuiva ama kuchoma ama kufry. So guys, tukiendelea hivyo kuku yetu ndio hii hapa.
Alafu tuko na kichomeleo, yani pan ama inaitwanga nini ya oven, ndio hii hapa, tunaiweka tu hapa juu, ni tray. Jamani, asante sana for my videographer Jamal pale Nairobi Gossip. Jamani, unanipenda sana, ananisaidia, ananiambia tray, ndio hizo. So tukishaweka hivyo, tunafungua hapa ndani. Hapa ndani already iko moto. Hii nini yetu ni manual, ndio maana haionekani ndani, but already iko hot. So tunaweka nini? Tunaweka kuku yetu hapo, tunaiweka, make sure unaweka katikati. Kwani nimeweka vizuri kweli hivi? Okay, hapo alafu unaifunga to make sure tuna set time. Hiyo ni 15 minutes, 30 ya 15 ya kupindua, 15 hiyo ingine ya kumalizia kuiva. Yeah, tumeshamalizana nayo na iko ready. Tukishaendelea, songa hapa mafuta yangu, kuja chukua waru. Ndio hizi waru zetu unachukua na kuweka kwa hii maji juu imeshachemuka. Ah, sawa chef chef. So inachemka, ikianza kuchemka hivi ni 1 2 3 4 5 minutes tunaitoa, itakuwa ready. So tuipe time kidogo, tutulia hapo, tunakuja. Yeah, so waru zetu tunasema 5 minutes isipite, kwa sababu ikipita haitakuwa sawa. Make sure una train hiyo maji yake unaitoa. Ah, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Tushike huku sasa. Tumekuja kwa nyumba mpya, hatuna kichungi, so make sure una ongezea hiyo maji baridi ndio imaintain ikiwa hivyo hivyo. Juu hako kachoto kanafanya siive sikuwe soft kabisa, so sitaki sikuwe soft. Una make sure una maintain hivyo hivyo 5 minutes. Tuongezee tena. We, sisi sufuria ni moto. Unaona venye waru zetu zinakaa 5 minutes na zimekaa at least hivyo tu venye zilikuwa. Ona, yeah. Hii sufuria ni moto. Wa, zimesha cool sasa. Tukishamaliza hivyo, unasiweka hapo, zinahorera, zinatulia. Alafu chukua nini? Chukua pani yako, ekelea kwa moto. Uwakishe, rudi hapa, chukua na chapa chipo chipo chipo. By the way, hii mafuta inakuanga mzuri sana. Alafu nilienda kwa supermarket kwa sababu ya nini? Ya uchumi. Nilikuwa na calculate naangalia mafuta ingine unapata 1 liter 380, 370, 3. Alafu nikaangalia hii nikaona ni mingi. By the way ni mingi. So nilikuwa naenda na uchumi. Ah, by the way hii mafuta ni mingi. Eh? So kama uko kwa hii maisha ya uchumi, angalia, unaenda uangalie kitu yenye unaona itakupea service kubwa. So unaona ingekuwa lita moja haingekuwa imetoshana na hii, na bado ona niko na nusu yake. So sikuwa nimeenda ati kwa sababu ya nini, nilienda nikaipenda kwa sababu ni mingi. So ichemke, alafu tuanze kuchoma chipo yetu. Ifunikie vizuri, tusipate na wadudu wakiingie ndani. Make sure unafunika vizuri. Chemke, alafu tuanze kuweka chipo na nyinyi, si ndio guys? Eh? Alafu tunatengeneza chicken wings bado. Eh? Chicken wings yenyewe bado iko hapa ndani, yaani mambo bado. Kuiangalia tu. Ah, iko almost.
Tuipindue pindue. Let me check, let me check, let me check, let me check. Naona pani oven yetu inaivisha tu polepole bila stress. Mtu asiniulize kuku mbona umeweka kuku kidogo. Si mnajuanga tu mimi nakulanga na nani. Inaiva vizuri. Ha. So make sure unaipindua iive all sides, ikae poa. Yeah. Naifunga hivyo inaendelea, na hapa juu tunaandaa maandalizi vizuri. Maandalizi inaendelea vizuri. So hii mafuta yetu iive. Ai, niko na njaa. Itaiva kweli. Nimengojea tu kukula juu njaa imesema Irene karibu, lakini niko hope. Acha nikwambie, hata mimi nisi imagine venye hiyo chipo wings, chicken na chipo wings, chicken wings na chipo, na si chipo tu, classic chipo. Classic. Kwa sababu chipo yenye umechemsha kwa maji, ukaweka salt, ukaitoa, ukaweka mafuta, ukaanza kuchoma, si chipo tu. Hiyo tunasema classic chipo ama Irene Nekesa chips, French chips for Irene Nekesa 31. By the way, naongeanga Kisungu ni venye tu watu hawajajua kama naongeanga Kisungu. Hata hii Kisungu nitaongea mpaka mtu msungu aseme Irene, Irene come and cook me. Irene come, na mimi nitasema today I will cook you. But nitakuwa namwambia na kupikia chakula, yani I will cook you chicken wings. Irene, today I'm cooking you paka. Paka mshitu amesha. Namwambia, namrudia, nasema nitakupikia paka. Today I'm cooking you, I'm cooking you, I'm cooking you pizza. Yes. So mzungu atakuwa anashangaa, but of course tutatry tu. Leo tutaongea hivyo, kesho nitampikia kitu. Alafu nikimpikia a surprise, close your eye, I want to show you pizza. So namletea anashangaa, kumbe alikuwa anapika. So tuna learn kidogo Kizungu jamani. Make sure umesubscribe.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float.
So I think mafuta yetu imeshaiva. Testi moja. Imeshakuwa sawa. We, iko sawa, iko sawa. Haiwezi ruka. Oh, nice, nice, nice.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Hiyo imetosha. Wewe sasa unaanguka unaenda wapi? Uchumi iko juu, ingia hapo ndani. So iive hapa. Hizi chipo taiva sasa. Taiva alafu tukae mezani tuanze kula. Najua Joshua hapo nyuma anapiga tu ngo ngo ngo. Guys, make sure una follow hii recipe. Hii recipe pikia watoto wako, pikia your husband, pikia mtu yoyote mwenye ako karibu. Pikia watu wako wa familia wa enjoy mautamu jamani. Ni haikaangi, inakuanga tu yani simple. Very very simple. Na chicken wings bado. Tukishamaliza tunatengeneza sauce ya chicken wings. Tunaweka barbecue. Unaona hii barbecue ndio inatengeneza sauce ya chicken wings. Alafu tuko na nini? Tuko na hii si leo tunatumia. Tunatumia hii pia ketchup. Ketchup tuko na honey. Una imagine hiyo kitu venye inakuja vizuri. Alafu pia tuko na ka hot and sweet. Unaweza weka hot sauce ama uweke hot and sweet juu ya watoto pia wasichomeke sana kwa mdomo. Unajua chicken wings sometimes inafaanga kuna unatengeneza hot sweet alafu zingine unaweka chili. At least kuna watu wanapenda chili sana hapo, wakikunywa maji iko tu sawa. Sasa hii ndio sosi yetu tunatengeneza. So na ikiendelea hivyo, chipo inaendelea hapa kuiva, tunachukua sufuria yetu hapa juu. Sufuria yetu iko hapa, weka hapo.
Ndio hiyo mmekaona kasufuria ketu. By the way, mama yao anakuanga na masufuria tamu tamu. So make sure unaisongesha hapo, tuwakishe moto, alafu tutengeneze sauce. Ndio tukitoa hapo chicken wings zetu tunaweka nini? Hii ni gani? Piki piki pongi ni. Ah, kweli kweli nimeweka dibo. So chipo yetu songa hapa kidogo, uive polepole, alafu hapa tunaweka sauce. Ndio tukimaliza siende at once. Imesimama vizuri kweli? Ama nataka hapo nyuma. Ah, wacha niweke hivi alafu nipunguze moto kidogo, isiende nje mingi hivyo. So unachukua hii ni tomato ketchup uko nayo hapa ndani ya nyumba. Mimi nasema kwa nyumba unaingia na vitu mpya mpya. Kuna vitu mzee uko nazo hapa. So unachukua ketchup tunaiweka, tunaweka kidogo kulingana na ile nini ya chicken yetu tunaweka. Alafu tuko na ketchup hapo. Wameifunga barbecue sauce. Wameifunga staili yenye wamesema hatutaitumia tena, ndio hiyo barbecue sauce. Naweka kidogo kulingana na kitu yenye unapika ama chicken unapika. Tukimaliza tuingie kwa honey ama asali, watu wa Kenya, asali. Ai, jamani, nimefunga hii nini vizuri sana. Hiyo asali tunaiweka kiasi tu kidogo. Nani nimweke tu asali yote na siwezi onja. Surely. By the way, ina taste tamu. Alafu ndio hiyo chili yetu tunaweka kwa chili yetu kidogo. So alafu una mix hiyo mixture yetu. Ziko vitu nne. Kuna asali, kuna ketchup, kuna barbecue na kuna hot and sweet. So ianze kuchemuka hapa. Ndio kuku yetu ikishamaliza nini huko tunaweka hapa ndani. Hii inaitwanga sauce. Unaendanga KFC. Mnaenda not KFC, mnaendanga hoteli safe kubwa kubwa, unaambia chicken wings, alafu wanakupea tu kitu kiwili, wanakwambia "Madam boss, hii ndio bili yako." Unasema ni pesa ngapi? Na tuchipo tuwili hapo ndani, wanakwambia ni elfu ngapi? 2,000. Mama yao, si muite tu akuitishe tu pesa kidogo jamani. Na mimi nakupikia ya familia, sipiki ya mtu mmoja. So tunaangalia waru yetu pia isiungue. So inaiva. Ah, nice, nice. Ona. Ona hizo waru venye chipo zinaiva smart. Ona. Oh my goodness. Alafu pia chipo hizi napendanga hazitakauka ama upate zimeungua ama upate, alafu zinakuanga very very soft. Hata mtoto mwenye ako mwaka mmoja, wale wanajua kukula chipo ni nini, wata enjoy kwa sababu iko very very soft. Acha iendelee kuiva hapo. Alafu sosi yetu iko hapa ianze kuchemuka. Unaona? Make sure pia unaangalia kuku yetu hapa chini ndio isiungue. Tunaangalia kuku, tunaenda tukiangalia at least isiungue. Kitambaa kwani niliweka wapi ile ya kushikilia? So tunaiangalia, tunaona bado, tunairudisha tena ndani. Alafu time yetu inaenda ikisonga, hata ilikuwa inamaliza jamani. So tunaongezea kidogo iive vizuri kuwe brown. Ndio hiyo sasa nini yetu inachemuka. Sosi inachemuka. Shikane vizuri. Hiyo honey whatever zote. Yeah. Alafu chipo inaendelea kuiva, yani tuko ready kukula. Enda uoshe mkono. Wow, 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 wow. Chipo yetu iko very very nice. Mnaona ilikuwa imeiva a half na maji. Yani ona iko tu nini? Chaka, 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 lakini ni tamu. Ah my goodness. Oh my goodness.
Oneni hizo chipo. Alafu hapa pia sosi yetu imeshaiva, imechemka vizuri, ni kudip tu chicken wings ndani. So wacha nitoe hiki kwanza. Ona hizo chipo, ona. Cha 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 cha. Oh my goodness, inakaa very very nice, very very yummy. Haina mafuta mingi, mafuta una make sure unatoa yote. Unaona inakauka. Ona. Ha! Oh my goodness, acha niongezee zingine. Endelea kuiva. Sosi yetu imeshaiva. Ona yenye inakaa, inafaa kukaa hivyo. Imeshachemka, tunaizima. Tuongojee chicken iive, alafu tuweke ndani. Na hivyo itakuwa iko ready. Tuna serve. Chipo iko tayari. By the way, unajua mpishi lazima aonje. Na ni moto, alafu iko ukifinya hivi ni kama iko ngumu crunchy, lakini ndani iko very very soft. Ona. Alafu iko na salt ndani, tulichemsha nayo na maji. Home. Acha ipoe. So I hope kuku yetu sasa iko poa kwa sababu tutaiangalia kwa muda. So make sure unafinya, inakwambia imeshazima, alafu ufinye timer moto, alafu ufungue oven yako. Kuja hapa na kijitambaa chako jamani, bora usichomeke. Toa kuku yako, inatuambia imeshaiva. Chicken wings imeiva na iko very very soft, iko yummy, tuli marinate. Ni moto. Tufunge hapa. So tunachukua nini? Tunachukua hii kijiko. Make sure usichomeke juu hii kitu ni moto. Alafu unatumbukiza kwa sosa yetu hapo. Oh, hey, hii ni nini moto? Wewe unataka kukwama hapa kwa pani. Kuna kukuacha, tunakuacha. So tuweke huku hivi. Ukishamaliza kuja uikoroge vizuri, ishike hiyo marination vizuri ya chicken wings. Oh la la, oh la la. Hey, watu wanafikirianga chicken wings inapigwa na nini? Eh? Utauliza chicken wings unapika na nini jamani? Hiyo ndio chicken wings. Ona venye inakaa. Unaiacha in 1 minute ishike hiyo vizuri na utamu. Chipo yetu iko hapa, iko crunchy, iko moto, ingine hapa inaiva. So ni sahani tu tuchukue tuweke, alafu tushamaliza kupika, imagine. Hivyo tu. So hivi imeshakuwa ready. Kwa hiyo sosi yetu tumeshachemsha na iko ready. Kwani nimesema kweli? Ni hapo. Tumeshazima, ona venye inakaa. Inakaa tamu sana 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 sana. Hivyo. Hiyo ndio chicken wings inakaa. Unachukua tu pinches tuwili. Hivyo wanakuwekea kando hivyo. Acha nichukue sahani niwekee shosho kwa sababu hataongojea. Simiyu, my son, my dear, my abujubuju, eh? Mama yako, simama hapa, kuja simama hapa watu wakuone kwa uso. Eh? Ambia watu ulipata mama yako the best chief chef in the world. Ongea Kisungu watu wakuelewe kutoka Amerika. At least wewe utanishikilia Kisungu ifike Amerika. Eh? Waambie na useme hakuna mama mwingine kama mimi. Waambie. Ehe.
You have the best mother and is the best chief chef in the world. And there is no other mother like her.
Yes, good job. Kama umesikia hiyo Kisungu, make sure umefinya kitute, umesubscribe.
Alafu tunapakua food hapa. Kuja nikuonyeshe venye chipo yetu imepikwa hapa leo. Joshua, umewahi kula hii chakula? Hey, hauko tayari, hauko tayari manze. Chipo, chipo. Hey, Joshua, uko tayari? Eh, uko tayari? Oh my goodness, aki Joshua nakupenda, but nakuwekea chicken mingi. Eh, hapana, toa haka tuonje, at least tujue.
Ni moto.
Ni moto, si kusema ati ni moto, ni moto. Ni hot. Ah. Alafu unataka sosi gani? Wacha niweke hapo kuku yangu chakula. Unataka hiyo ama unataka ketchup? Eni, umechanganyikiwa. Unajua nimesha kuchanganya, haujui kama ketchup. By the way, hii sosi inakaa tamu sana. Okay, sawa. Enjoy life. Leta nikuwekee. Lakini before nikuwekee, unajua hata pia mimi nili struggle sana. No, nikupepa 9 months. So wacha nikule kwanza. Unajua? Wacha nikule kwanza alafu wewe ndio utakula nyuma. Unajua wewe ni mtoto, miaka yako bado. Mimi wacha nikule nikiongezea miaka kidogo. Joshua. Yaani Joshua na yeye ketchup anajuanga. Hii nikinunua nanunuanga na siku moja. Imeshaisha. Unataka kuongeza? Unaweza ongeza ishike vizuri. Na mtu anasemanga aje? Fanya hivi, thank you mom.
Thank you.
Okay, go and enjoy. We, watoto wenye walizaliwa kwa mattress. Yaani sisi tulikuwa tunazaliwa tu chini. Kuna wenye wamezaliwa kwa mattress tu hivi wanaona tu chipo mbele. Sisi tulikuwa tunaona chipo wapi? Imeandikwa wapi? Ugali na sukuma na mboga yenye haina mafuta. Okay, basi ni siku zao. So chipo yetu inamalizia hapa kuiva. Alafu pia nipee videographer wangu jamani, ana meza mate. Nimpakulie, acha nimpakulie ndio tukikata kamera hivi akae chini ya kule jamani. Kwa hiyo mate yenye ana meza imejaa tumbo. Sijui sasa chipo ataziweka wapi. Sasa nimpakulie hapa chakula yake. I enjoy my upishi. Videographer, hiyo imekutosha? Ati hapana. Hey, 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 hey. Hao wananinyanyaza. Si mmeona sasa? Nani mwenye hapeangi videographer chakula? Jamani, mimi wangu nampeanga nikiwa wa kwanza. Hiyo kuku imetosha ama bado niongeze? Niongeze? Hasemi, wacha nimuongezee. Bado niongezee? So guys, aki please, naomba tu. Kama umeniwatch kwa hii video, make sure umesubscribe, make sure una follow recipe ya mama yao. Kila kitu tumeenda back to back. Unaweka tu, unaweka tu, alafu unatengeneza chakula yako inakaa tamu, inakaa safi, inapendeza, chipo inakaa very yummy, alafu iko soft. Kwa mtoto mdogo wa 5 months atakula. Jamani, make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31, the best chef in the world.